Harmonize ametangaza rasmi ya kwamba yeye ni msanii namba 1 kwenye ulimwengu wa Bongo Flava. Na of course ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Kondeboy ndo Bongo Flava yenyewe na Bongo Flava ni Kondeboy. Huu ujumbe nimeupokea kutoka kwa mrembo Nari. By the way, Nari, hebu tusome ujumbe.
Okay, let's do this. Anasema Kondeboy. Kondeboy Bongo Flava. Bongo Flava ni Kondeboy.
Aha.
Listen to this. Call me number one. Nobody can reach my singing skills. I am on fire. It is time. And I know that your love and support made this happen. See you on Friday.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kiukweli.
Hamo anasema kwamba yeye ndo namba 1 na mziki wa Bongo Flava ni Kondeboy.
Yeah. Kondeboy na Kondeboy ni Bongo Flava. Sasa naomba utuambie. Mimi naomba nikae pembeni kidogo kwenye swala la Bongo Flava. Has been, naomba uniambie wewe unachukuliaje hili swala?
Mambo ni mazito, to be honest. Of course nadhani wanasema mziki wa hip hop ni kujidai. So Kondeboy anajidai pia.
Kwani Kondeboy anafanya muziki wa hip hop?
Anajaribu kuonesha uhalisia kwamba sometimes bwana hutakiwi kukaa kinyonge.
Okay.
Lakini pia mimi naunga mkono kwenye hili lengo, eneo hili tu alilosema kwamba sasa hivi amefikia hatua ya kufahamika kwamba ni mkubwa kwenye Bongo Flava. Of course ni mkubwa.
Yes, he is big actually, ni mkubwa. Lakini pia kwa upande huo huo nimemsikia Davido anasema hawezi kufanya kazi na wasanii wa Bongo.
Hawezi kufanya kazi na wasanii wa Bongo.
Kwa sasa, yes, kwa sababu anajua kwa upande wake wasanii wa Bongo wana mashabiki ambao wana wa hate sana.
Ah, okay.
Yes. Yani wana haters wengi. Kwa hiyo anaweza kufanya kazi na msanii wa Bongo alafu ngoma isiende popote.
Ah, okay.
Yes, sasa tukizungumzia ukubwa wa msanii,
Do. Mambo ni makubwa.
inabidi pia tuangalie kwenye hengo hii ya kwamba je, wasanii wakubwa wa nje wanaweza kuja kufanya kazi na sisi? Kwa sababu unaweza ukawa ni mkubwa kiukweli alafu mambo yakawa hayaendi.
Do, hatari. Changamoto inapokuja kwa Konde, nimesoma komenti za wadau kwa wale ambao alipata nafasi ya kuziposti hizi reposti zake, hizi posti ambazo alikuwa ameziposti yeye mwenyewe. Ni hapa aliposema kwamba Bongo Flava ni mimi, yani Bongo Flava ni Kondeboy na Kondeboy ni Bongo Flava.
Ni Bongo Flava, yes.
Wengi wamemwattack sana kwenye hii engo. Lakini kuna hapa ambapo alisema kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufikia uwezo wangu wa kuimba.
Yeah. Kwa okay, ni unajua
Malazibio, tuambie kwa njia ya comment by the way kwenye hiki ambacho amekizungumza Konde kwa namna yake. Wewe unasemaje kwenye hili? Binafsi
Hasbi unapenda kunikaba sana kwenye kona. Mimi sipendi mambo hayo.
nimeona umeogopa kushambuliwa. Maana Hasbio ni mtu poa by the way, hanaga noma.
Yeah. Yes.
Najua pia hawezi fanya lolote.
Actually yes, Harmonize anaimba vizuri.
Hawezi fanya mbaya.
Yes, katika wasanii wa kiume ambao wanaimba ni Harmonize, lakini pia bwana ili swala la anaimba zaidi ya nani, inabidi tuwaachie mashabiki kidogo watu waambie, kwa sababu sisi tukisema tuanze kulijaji hili swala, naona vibarua vinaweza vikaota nyasi kwa namna moja ama nyingine.
Anaimba. Anaimba of course. Zaidi ya wote. Ila unakubali kwamba anaimba.
Kuimba anaimba.
Ah, okay, sawa. Lakini pia aliendelea kusema hivi kwamba before you said any shit, remember you are talking to the most nominated artist.
Yep.
Akapigilia msumari.
Yes. Most nominated artist in tuzo za mwaka huu za Tanzania Music Awards.
Yeah.
Yes, yuko kwenye vipengele kama vitano kama sikosei, au zaidi.
Noma.
Yuko kwenye vipengele vingi kama msanii bora wa kiume, ngoma yake imeingia, collaboration song, video bora.
Noma. Video bora ya kweli kweli.
Kwa hiyo yuko kwenye categories nyingi. So tutegemee mengi mazuri. Mwaka jana alipokea tuzo, lakini pia tuangalie kwa sababu sasa hivi amesha
Mwaka jana alipokea tuzo 3 nakumbuka.
Kwa hiyo tuangalie.
Yeye, Mario na wengine hivyo.
Tuangalie sasa mwaka huu. I'm single again. Unajua single again bwana, no. I'm single.
Ime take over. Yeah, ime take over.
I'm single again.
Mwanazibio, nisidanganywe na anachokiongea huyu. By the way, kwa wale ambao ni wafuatiliaji, narudia, usidanganywe na neno I'm single analolizungumza yeye.
I'm single.
Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, I'm single again na take namba 1 sasa hivi. Imeshikilia nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi.
Yes. Hata Kenya pia imeshika nafasi ya kwanza, ndo nyimbo inayo trend. Yes, single bwana. Watu tuko single. Alafu kipindi hichi cha Ramadhani.
Mwanazibio, nilikwambia usichukulie hayo maneno anayoyazungumza.
Unajua mimi nakwambia ukweli, nisikilizeni mimi, niko single, singular, singwengwe. Na
Moja vitu ambavyo natamani pia Mwanazibio vifahamu kuhusiana na Konde. Hivyo najua kwa mwaka huu Single huenda ikawa ni miongoni mwa ngoma ambazo zimevunja rekodi ya kukaa kwenye trending kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana.
Kwa sababu Rayvanny alipoachia ngoma yake nilijua itaenda ita take over na itachukua nafasi ya Single Again pale juu, lakini imeshindwa kuishusha nafasi ya kwanza.
Yeah, single ni ngoma kali. Yaani inazungumzia uhalisia wa watu wengi. Mimi naongea ukweli, as B, wewe uko single, mimi mwenyewe niko single. Yaani tuko single kiufupi.
Malas Billion, miongoni mwa vitu ambavyo mimi natamani kusikia kutoka kwako, tuachane na nayo yaongea Nari. I'm not single jamani, I'm not single, I'm not single.
Msinisikilize, Azb hayuko single, he is taken kabisa, occupied.
Do.
Yes, yani hakuna nafasi ambayo unaweza ukaipata kwa namna yoyote kwa huyu kijana. So
Ameenda mbali sana. Of course ni hayo. Vipi Konde kwa unavyomuona wewe?
Yeah.
Ni msanii namba ngapi Tanzania?
Ehe. Kwa ngoja sasa niweke ili swali lako sawa. Unajua wasanii kunakuwa na rank ya kila mwaka, msanii ambaye amefanya ngoma kali na nzuri.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Yes. Tukizungumzia mwaka huu hapa, ngoma ambayo ina trend mpaka sasa hizi tunaweza tukasema ni single. Kwa sasa hivi yes, single again.
Single Again.
Kwa tunaweza yes, kwa tunaweza tukamgea maua yake na yeye mapema.
Tunaimwagia maua yake.
Yes, single, yeah, tukampa maua yake.
Yeah, single kama Roma.
Lakini tukizungumzia, yani ukitaka kumzungumzia msanii ambaye ni mkubwa kwa kipindi fulani, unaangalia ngoma yake ina trend.
Okay.
Ngoma, yes, inachukua nafasi gani?
Inachukua nafasi gani?
Kwa hiyo tukisema tumpe nafasi kama walivyosema wasanii wengine wametoa ngoma lakini hazijamshusha.
Hazijafikia level hiyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kweli tunaweza tukasema Bongo Flava ni Konde, Konde ni Bongo Flava.
Yeah. Do.
Bongo Flava ni single, single ni Kondeboy.
Malas Billion amekubaliana na kile ambacho amekiandika Konde.
Again.
Niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe ni yapi ambao unaweza kuyazungumza. Lakini pia kabla hatujakuacha, ametangaza kuachia collaboration yeye pamoja na DJ7.
Yes. DJ7, yes. On Friday. Ndio hichi hapa tunachokisubiria siku ya Ijumaa, na kuna kidogo kiuharaka kama alikiandika.
Yeah, alisema kwamba kwanza itakuwa ni ngoma kubwa, lakini itakuwa ni ngoma yake huenda ikawa ya mwisho ya kuimba kwa Kiswahili akiwa ameshirikishwa.
Yes.
Baada hapo ni mawe international.
Yes, alafu akaja akaandika akasema pressure is higher in the game after I said nitaachia wimbo Friday.
Kwa hiyo watu wanamwogopa.
Yes. A single again, still doing good and getting bigger every day.
Unakumbuka alisema pia, umenikumbusha, alisema kwamba meneja wake, lakini Diamond baada ya kusema kwamba tusubiri Ramadhani ishe, meneja wake akamwambia wale ambao mnasubiri Ramadhani ishe hamna cha kwenu, kwa sababu tunakuja na tuna ngoma 5. So the pressure is high.
The pressure is high baada ya kusema naachia ngoma Ijumaa. Kwa hiyo kiukweli tusubirie tuone ngoma ya Ijumaa itakuwaje. DJ7, we believe you did good in there. So let's wait on Friday.
Kabisa. Kazi yetu sisi ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo tulikuwa tumezipokea, hiyo ikiwa ni moja ya hizo ambazo tumezipokea. Lakini nina swali kwenu wana has_billion, ni kweli Bongo Flava ni Kondeboy na Kondeboy ndo Bongo Flava? Tuambieni kwa njia ya comment. Nari, una lolote?
Kwa kweli kwa lolote hapa kwa naona single inaenda kiukweli. Single ina video milioni 100 TikTok mpaka sasa hivi.
Ina watazamaji.
Ni milioni videos ambazo watu ambao wametengeneza video milioni 100 ni watu wengi sana kiukweli.
Wale ambao wametengeneza ni nyingi sana. Ni nyingi sana, ni nyingi sana.
Hebu niambie, unaona ni watu wangapi hao wako single?
Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ametochea swali, wangapi mko single?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.